Ni kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.
Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote ulipo. Ujambo na karibu kwenye kilele cha habari za Wito awamu ya saa 3 usiku. Langu jina ni Jacob Mwendo. Rais William Ruto ateua rasmi kamati ya wafanyakazi katika ikulu yake ya Nairobi. Mamake Maina alilia haki huku akieleza kwamba umaskini ulimwondoa mwanawe duniani kwenye hospitali ya Kenyatta. Siku ya leo yaadhimisha kusherehekea wanajeshi wetu katika taifa la Kenya. Rais wa Ukraine ayalilia mataifa saba yamshike mkono ili kuimarisha usalama nchini mwake dhidi ya Urusi. Hujambo na karibu, jina langu ni Jacob Mwendo. Tuanze na taarifa za Ikulu ambapo Rais William Ruto ameteua kamati ya wafanyakazi katika Ikulu ya Nairobi. Baadhi ya wale walioteuliwa ni pamoja na Hussein Mohamed ambaye ameteuliwa kuliziba pengo lililoachwa na Kanze Dena kama msemaji mkuu wa Ikulu. Baadhi ya wengine ni pamoja na Felix Koskei ambaye ameteuliwa kama mkuu wa wafanyakazi na huduma za umma. Josephat Nanok ameteuliwa kama naibu wa wafanyakazi na huduma za umma. David Ndii kama mwenyekiti wa kamati ya rais ya ushauri wa kiuchumi. Augustine Cheruiyot ameteuliwa kama mshauri mkuu katika sekretarieti ya mabadiliko ya kiuchumi. Daktari Kamau Thuj ameteuliwa kama mwandamizi katika masuala ya fedha na sera za bajeti. Kwingineko, Mohamed Hassan ameteuliwa kama mwanakamati katika kamati ya washauri wa kiuchumi kwenye Ikulu, huku Daktari Nancy Laibuni kama mshirika na mwanakamati katika jopo la washauri wa uchumi. Katoo Olekina Metito ameteuliwa kama mtawala wa Ikulu na baadaye David Mugonyi ameteuliwa kama mwenyekiti wa huduma ya mawasiliano katika Ikulu ya Rais. Kwingineko ni kwamba mama ya mtoto aliyeaga dunia katika hospitali ya Kenyatta baada ya kudungwa na jembe kichwani amelilia haki, huku akieleza kwamba kukosa pesa ndicho chanzo cha maafa ya mtoto wake. Sarah Achieng na taarifa kwa kina.
Muthoni ni mamake Travis Maina ambaye alidungwa na umma kwenye kichwa katika kisa ambacho kimewaacha Wakenya na uchungu. Maina alidungwa kichwani na kisha akafariki dunia alipokuwa akisubiri matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta. Maina alikuwa na miaka 2.5 na mamake anasema kifo chake ni kutokana na utepevu wa madaktari katika hospitali hiyo ya Kenyatta. Inamuuma Muthoni kwamba alimpoteza mwanawe kwa kuwa alikosa pesa za kulipa ili kutibiwa. Anasema aliitishwa shilingi 20,000 kabla ya mwanawe kuanza kutibiwa, fedha anazosema hakuwa nazo. Kukosa fedha hizo kulifanya waendelee kukaa katika eneo la kutafuta huduma bila mwanawe kushughulikiwa na madaktari. Nikiripotia kilele cha habari za Wito, jina langu ni Sarah Achieng.
Ni taarifa ya kusikitisha, lakini Mola ailaze roho yake mahali pema peponi. Siku ya leo ni siku rasmi ambapo wanajeshi katika kila pembe ya Kenya wanasherehekea kazi yao. Kundi hili la wanajeshi linajivunia kazi njema ambayo wameweza kufanya katika taifa la Kenya, ikiwemo kuzuia kundi la Al-Shabaab kufanya mashambulizi humu nchini. Mashambulizi mengine yaliyo kwenye historia ni pamoja na shambulizi la Westgate Nairobi tarehe 21 mwezi Septemba mwaka 2013 na baadaye shambulizi katika chuo cha Garissa tarehe 2 Aprili mwaka 2015. Mashambulizi haya yote yaliweza kukomeshwa na kundi hili la wanajeshi na mengine mengi. Hivyo basi tunasema asante. Kwenye habari za kimataifa ni kwamba rais wa Ukraine amezidi kuyalilia mataifa saba yamshike mkono ili kuimarisha usalama dhidi ya taifa jirani la Urusi. Ripota wetu wa kimataifa Kagiha Kimata na taarifa kwa kina.
Ni miezi 8 tangu Urusi kushambulia Ukrania. Kiwewe cha kiakili na hofu ndio umekuwa blanketi wana Ukrania wanaojifunikia gubigubi kila siku. Makazi yao yameendelea kufanywa mahame na Urusi, lakini haya yote huenda yakabadilika. Hii ni kufuatia kilio chake Rais Zelensky wa Ukrania kuhusu ukuta wa kinga na usalama dhidi ya misaili kutoka Urusi almaarufu Bubble Protection.
Kigogo huyo anawarai wana G7 ambao ni Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japani, Marekani na Uingereza kuwahakikishia usalama dhidi ya makombora yanayorushwa na Urusi. Rais Zelensky aliwasilisha ujumbe huu mtandaoni hapo jana. Bubble protection itawezesha kugundua makombora yanayorushwa na manowari za Kiurusi na hivyo basi kuziharibu kabla hayajavamia Ukrania. Je, wana Group of Seven watakubaliana na rais wa Ukrania kuhusu wazo hili la bubble protection? Ni mimi Don Bosco Kagia Kimata nikiripotia kilele cha habari za Wito.
Kwa taarifa hizo natia kitone katika kilele cha habari za Wito awamu ya saa 3 usiku. Zidi kutufuata kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na YouTube kama Wito Media Group. Kwa heri kwa sasa, jina langu ni Jacob Mwendo. Alamsiki.
Ni kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.